الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يا صاحب الغم إن الغم منفرج، أبشر بخير فإن الفارج الله. ما لك من خير فحسبك الله في كل لك الله. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا وقدوتنا وشفيعنا وحبيبنا Muhammad رسول الله، بعث بالشرع والشمس وضحاها، وبالقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة الله والنهار إذا جلاها. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. أوصيكم واتبع سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na wahusia pamoja nami kuihusia nafsi yangu jua swala zima au jua kibarua kikubwa cha kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawajawapo kukumbushana waja wa Allah jambo liliokuwa bora lenye manufaa katika nyumba zao mbili, nyumba yao ya duniani na nyumba yao ya akhira, kama jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio katika jambo kubwa, na huu ndio uliokuwa wasia wa mwanzo wa watu wa mwanzo waliopita. Ulikuwa wasia wao ni kumcha na kumwogopa Allah. Mwenyewe anasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, wallahi hakika tuliwahusia waliopita kabla yenu. Wasia gani walipewa? Lakini hapo alisema wa iyyakum, na nyinyi tulikupeni wasia huo huo. Wasia ulikuwa wasia gani? Anasema anittaqillah. Wasia ulikuwa ni mmoja tu, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndo wasia wa watu wa mwanzo na watu wa nyuma, wasia waliopita na wajao ila yaumul qiyama. Wasia utakuwa anittaqillah, kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika jambo la kumcha Allah ndiyo kwenye mafanikio ya watu. Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza, wallahi hakika, anasema inna hurfu tawkid, lilmuttaqina, katumia lamul ajil, hakika ya wacha Mungu mafaza, yani wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio watakaofanikiwa. Kule katika aya nyingine akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini Mwenyezi Mungu imani ya kweli, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni upeo wa kumcha. Waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno mazuri. Yuslihu lakum a'malakum, Allah atatengeneza matendo yenu. Pale mlipokosea Allah yatakaribisha yeye, kwa sababu yeye ndio ufundi wa kukaribisha. Halafu wayaghfir lakum dhunubakum, halafu akusameheni madhambi yenu mlioyafanya. Waman yuti Allaha wa rasula faqad faza fawzan adhima, yoyote atakiwa na desturi na mila na kawaida ya kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo amefanikiwa mfanikio uliokuwa mkubwa kweli kweli. Na hadithi iliyosimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anazungumza, maswahaba walimuuliza, ya Rasulullah, ayu aktharu shay'in liyudkhila an-nas aljanna, ni jambo lipi ya Rasulullah litakaloingiza watu peponi kwa wingi? Faajaba al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Mtume mtukufu wa daraja akawajibu maswahaba zake kwa shauku na bashasha kubwa, akawaambia anna aktharu shay'in liyudkhila an-nas aljanna, ama jambo litakalowaingiza watu peponi kwa wingi mpaka wale malaika washangae, kwa nini mnaingia peponi kwa wingi kama watavyoshangaa wakiingia watu motoni kwa wingi. Wawaambie alam yatikum rusul, hivyo hamkufikiwa na mitume nyinyi, mbona mnaingia kwa foleni motoni? Sasa jambo litakaloingiza watu peponi kwa wingi, Mtume akasema taqwallahu wa husnul khuluq, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale pale katika takwa, wa husnul khuluq, na tabia nzuri ukiishi na jamii yako iliyokuzunguka. Basi ndugu zangu, njoni nalo katika siku ya leo Ijumaa hii tuje tukamilishe historia ya Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyani sahabata Rasulillah. Tuikamilishe historia ya Muawiya bin Abi Sufyani, sahaba wa Mtume, katika maswahaba wa bora wa Mtume, katika maswahaba kubwa wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Muawiya bin Abi Sufyani anaingia, kwani yeye ndo alioshika madaraka baada ya kuondoka Imam Ali bin Abi Talib. Ndugu zangu, tulimuona Muawiya bin Abi Sufyani Baadaye alipobadilisha zile mila na desturi ya maswahaba wenzake wote wanne na ile mila na desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuliona amebadilisha. Alianzisha music, yeye ni sahaba wa mwanzo alianzisha nyimbo za taarabu mfano kama huo. Halafu watu wakawa wana dancing, wakawa watu wanacheza katika majukwaa ndani ya utawala wake Amir al-Mu'minin wa Khalifatul Muslimun Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan. Tukaona ile Baitul Mali, public treasury, ilikuwa inadili katika watu wale kuwa maskini, lakini wakati wa Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan ile Baitu Mali almuslimin ilikuwa haidili tena na waumini wanyonge, ilikuwa ikidili yeye na familia yake na watoto wake. Ilikuwa ni yeye tu ndani ya nyumba yake ndo Baitu Mali almuslimina wanalipwa, lakini wale wanyonge waliotengewa fungu hili walikuwa wao hawahusu tena fedha hii. Sasa Sayyidina Muawiya alibadilisha, na si hivyo tu, Muawiya aliwabadilisha akaweka disposition of the Muslim scholar, aliwafunga wanawazuoni wa Kiislamu Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan. Mfano mmoja aliyemfunga, wanasema ulama, alikuwa ni Imam Aba Hanifa rahimahullah. Imamu Aba Hanifa alizaliwa wakati wa Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan, na yeye ndiye aliyemtia jela Sayyidina Muawiya, aliyemfunga Imam Aba Hanifa. Wale Muslim scholar wote, viongozi wa Waislamu walikuwa wakitetea maslahi ya dini hii, walikuwa wakiingizwa ndani. Sasa ukimwona ulama aliyefungwa au ulama anateswa au ulama anasulubiwa kila aina ya sulba, usishangae. Masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameteswa, makhalifa wakubwa wa Mtume walifungwa, na wanawazuoni wengine waliondoka baada ya masahaba kina Sayyidina Aba Hanifa, kina Imam Malik naye vile vile alifungwa, kina Muhammad ibn yani Imamu Ahmad bin Hanbal naye alifungwa, Imam Shafi naye alifungwa, akauliwa salatul fajri katika nchi ya Misri. Sasa maulama wengi wakiibuka katika kuitetea dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, watafungwa, watateswa, watasulubiwa. Am hasibtum an tadkhula aljanna, Allah anasema hivyo, mnategemea kuingia peponi bure bure. Walamma yaatikum mathalu alladhina min qablikum, halafu hamujafikwa na matatizo yaliyowafika waliopita kabla yenu. Massatuhumul ba'sai wadh-dharrai wazulzilu hatta yaqula ar-rasula walladhina amanu ma'ah mata nasrullah. Mtetemeko iliwafika, balaa, shida, mpaka waumini wakanamwambia Mtume wa Rasulullah, mata nasrullah, lini nusra ya Allah? Jibu la Mtume ilikuwa ni mfupi tu, short and clear. Anamwambia inna nasrallahi qarib, nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Sasa watu wakifungwa, wakiteswa, nusra inakuja. Sayyidina Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam alifungwa, wanasema falabitha fi sijni adada sinin, alikaa katika gereza miaka mingi, haihesabiki miaka alokaa Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam. Lakini baada ya kutolewa ilikuwa ni fathu ya ahlu Misri, wakapata uokozi wao watu wa Misri. Sasa Muawiya bin Abi Sufyan alibadilisha mengine, akafanya disposition of the Muslim scholar, akawatia katika gereza lake, akawafunga, akabadilisha Islamic law, sheria za Uislamu akabadilisha. Kama watu walikuwa wanadili kuhukumiana kupitia kitabu cha Allah na mtume wake, Sayyidina Muawiya akasema nitatumia kupitia na rai yangu vile vile. Ndio zikaanzishwa zile, wanasema ulama, zilianzishwa zile school of thought. School of thought ilikuwa ni tu wanazungumza katika mambo mawili tu. Jambo la kwanza, kulikuwa kuna ahlu rai, watu watakao hukumu kupitia rai zao kichwani tu, na kula watu wengine walikuwa ahlul hadith, the people of hadith and the people of reasoning, watu watakaotumia akili zao wakati wa Muawiya bin Abi Sufyan, na watu wengine walikuwa wakihukumu kupitia kitabu cha Mtume. Hasa Muawiya mambo haya mingi akayabadilisha. Vile vile akaondosha Sayyidina Muawiya, wanasema removing the consultation body. Vile vile aliondosha Waislamu kufanya mambo yao kutumia committee, yani shura. Muawiya vile vile aliondosha. Huyu ndo alokuwa khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alibadilisha mfumo mzima wa maisha alioishi Mtume na masahaba zake. Alibadilisha silsili nzima ya Uislamu Muawiya bin Abi Sufyan. Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan yeye ndo alosababisha watu kuwa divided group, watu aina tofauti tofauti wasipatane tena. Kuna watu walikuwa wakimsikiliza Muawiya nini anasema, na kuna watu walikuwa wakimsikiliza nini maswahaba wa Mtume, kina Abdullah bin Zubair, kina Abdullah bin Mas'ud, kina Abdullah bin Umar na Hussein bin Ali, walikuwa wakisikilizwa. Mwisho Muawiya akasema, yoyote nitakayemsikia anawasikiliza hawa maswahaba wa Mtume nitamuua.
Na kweli watu wote walikuwa wasarende kwa Muawiya bin Abi Sufyan. Asisikilize sahaba wa Mtume nini amesema. Naye ni sahaba mkubwa wa Mtume, lakini masahaba wenzake walimukhalifu walipomuona anakengeuka ile desturi na mila ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, bwana huyu alipoingia aliharibu. Bwana huyu alipoingia akaharibu mfumo mzima wa masahaba wa Mtume. Ndipo alipojiona sasa umri umeshakuwa mkubwa sana, takriban miaka zaidi ya 63. Alipoona umri wake umekuwa mkubwa, akamwita bwana mmoja aliyetoka nje kidogo ya Damascus akiitwa Mughira. Mughira wanasema Muawiya la yuridu an yukhallafa walidahu abadan. Muawiya ilikuwa hataki kumtawalisha mwanawe Yazidi bin Muawiya bin Abi Sufyani awe kiongozi. Wanasema milele alikuwa hataki kumtawalisha mwanawe. Alisema alikuwa hana plani. He had never planned to make the mwanawe yani Ziyadi kuwa khalifa baada ya kuondoka babake. Alikuwa hana lengo Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan kumweka mwanawe kuwachukua ukhalifa baada yake. Lakini alitoka mtu mbali akiitwa Mughira akamwambia, ya Muawiya bin Abi Sufyan, ana li rai, mimi nina rai moja. Na huyu alikuja baada ya mauaji ya Sayyidina Uthman bin Affan. Aliposikia Sayyidina Uthman ameuliwa, ndiyo bwana huyu Mughira akaingia katika nchi ya Damascus, akampa rai Sayyidina Muawiya, akamwambia inni dhanantum an tuwalliya walidaka ba'da mautik, mimi nadhani umtawalishe mwanao awe khalifa baada ya kuondoka wewe. Muawiya anasema baadhi ya ulama alikuwa hana lengo hilo la kumtawalisha Yazid bin Muawiya mwanawe. Akasema siwezi kumtawalisha mwanangu wakati mimi nimeshafika mawthiqa baini wa baina Husain ibn bintu Rasulillah, nimeweka mauid, ahadi nzito mimi na mtoto wa mjukuu wa Mtume, nimeweka ahadi nzito, sasa siwezi kuikhalifu ahadi yangu. Mughira akamwambia Muawiya bin Abi Sufyan, nani unayemuogopa katika hao? Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Umar, au Abdullah bin Mas'ud, au ya Husaini mwenyewe, nani unayemuogopa? Akaambia inni khashitu an taqula farrakta baina wa bainahum, mimi naogopa kuambiwa nimeutenganisha Uislamu na hawa na mimi tukagombana, uacha nimtawalishe huyu huyu Hussein. Mughira akaendelea tena kumshawishi Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan mpaka akakubali. Akamwambia nakuahidi, utakapokubali tu nimtawalishe mwanawe awe khalifa, basi nitawaconvince hawa maprovince wote, magavana katika every province, katika kila jimbo nitawalingania wamkubali na kumpa bai mwanao Yazidi. Utakubali Sayyidina Muawiya? Muawiya akasema kama ikiwa ni hivyo utawashawishi magavana wote wamkubali mwanangu, basi itakuwa nami nitakubali, ni wa mwanzo kumpa bai. Wanasema Mughira akaingia katika nchi ya Kufa. Alipoingia Kufa akawaita wale magavana wote, akawaambia leo lilokuwepo Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan umri umetoweka. Anasema karibuni ataondoka kuelekea katika intaqi ila rahilatu rahmani rabbul alamin, ataelekea huko kwenye safari ya Allah, makusudio ya watu. Sasa anataka kumtawalisha mwanawe, na anasema apate sapoti zenu nyinyi mabalozi wa kumpa bai mwanawe. Mabalozi wa Kufa wakasema tuko tayari. Na Basra alikuwa hakuna mtu, yule balozi tuliomzungumzia Ijumaa iliyopita akiitwa ndugu yake mwenyewe Saidina Muawiya, akiitwa Zubair Ziyad bin Abi Sufyan, akamwambia naye vile vile washawishi watu wa Basra wamtambue huyu Yazidi awe khalifa baada ya babake. Watu wa Kufa na watu wa Basra wote wakakubaliana kumtawalisha Sayyidina Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Ndugu yangu, baada ya kutawalishwa watu wa Maka na Madina wakasema sisi hatuwezi kumtambua huyu mtoto wa Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan, amewekeana ahadi huyu Muawiya bin Abi Sufyan na Hussein, akiondoka baada ya mauti yake arudishe ukhalifa katika nyumba ya Mtume. Sisi tunataka ukhalifa urudi katika ahlu baiti wa Rasulillah. Na miongoni mwa waliosema hawa walikuwa ni watatu. Wa mwanzo alikuwa ni mwenyewe Hussein bin Ali ibn bintu Rasulillah. Wa pili alikuwa ni Abdullah bin Zubair, mtoto wa sahaba mkubwa wa Mtume Zubair ibn al-Awwam. Wa tatu alikuwa ni Abdullah bin Umar, mtoto wa sahaba mkubwa wa Mtume Umar ibn al-Khattab. Wakaambia sisi hatukubali kumtawalisha mwanao Yazidi kuwa khalifa baada yako. Watu wa Madina hao. Akasema haiwezekani, lazima mwanangu ndo atakuwa khalifa. Abdullah bin Zubair akamwambia kama unataka mwanao awe khalifa, sikiliza rai zangu tatu tu. Ikiwa utakubali maneno matatu tunakwambia, basi mwanao atakuwa khalifa baada ya kuondoka wewe. Jambo la kwanza, ufuate mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mwenendo wa Abubakar, maswahaba zake wote, Lakini usiwachagulie Waislamu nani awe khalifa wao baada ya kuondoka wewe. Uachie wenye wao Waislamu wafanye election, ni nani wanemridhia katika nchi yao ya khalifa. Kama hutaki hilo, la pili ufuate mwendo wa Sayyidina Abubakar. Kama hutaki kufuata mwendo wa Sayyidina Abubakar, uwaandikie maswahaba ni nani unemtaka awe khalifa baada ya wewe Muawiya, lakini khalifa huyo awe katika tribe, atoke katika kabila lako na asiwe katika familia yako. Muawiya yote rai mbili alizopewa akaisikiliza rai ya mwisho, akaambia hatini rai al-ukhra, niletee rai yangu ya mwisho, hiyo rai yenu ya mwisho nipeni. Akaambia na rai ya mwisho, kama unataka kumtawalisha mwanao kuwa khalifa, tusikilize. Fuata mwenendo wa Sayyidina Umar bin al-Khattab. Alichagua watu sita kuwa khalifa. Sayyidina Umar hakuchagua mtu kuwa khalifa, isipokuwa alisema mimi rai yangu naona watu sita hawa ndo watakaofaa kuwa khalifa, chagueni mmoja kati ya wasita, nani awe khalifa? Alikuwa ni Sayyidina Uthmani bin Affan, alikuwa ni Ali bin Abi Talib, alikuwa ni Zubair bin Awam, alikuwa ni Abu Ubaida bin Jarrah, alikuwa ni Abdurrahman bin Auf na Saad bin Abdul Waqas. Watu sita hawa chagueni nani awe khalifa. Sasa na wewe Muawiya chagua katika watu sita hawa ni nani atakuwa khalifa baada yako wewe, lakini uachie Waislamu wachague nani awe khalifa wao. Yote mambo matatu haya aliyoambiwa na Abdullah bin Zubairi, Saidina Muawiya akakataa. Akaambiwa kubali ufuate mwendo wa Mtume, usichague khalifa katika nyumba yako. Kubali ufuate mwendo wa Abubakar, usimtafute mwanao aliyezaliwa kuwa khalifa wako. Na kubali ufuate mwendo wa Sayyidina Umar, uchague watu sita, useme hawa chagueni mmoja Uislamu utakoridhika naye. Yote Sayyidina Muawiya hakukubali. Akawa na lengo lake lile lile la kumtawalisha mwanawe Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Yazidi baada ya kufika babake akaamua sasa, baada ya kuona Sayyidina Muawiya amefanya dhambi nyingi sana, sahaba mkubwa wa Mtume, akaamua ende hija kufuta dhambi zake. Na ndo alivyo viongozi wetu wote, baada ya kututesa sana raia wao, baada ya kutuua sana na kutupigia mabomu yasiokuwa na nidhamu na adabu, kutupiga risasi kwa wingi, kutuchomeka ndani na kututesa, hukimbilia kule ila baitillahi al-atiq, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kongwe, hutegemea kule dhambi zao zitakuwa zimefutika, kwa sababu alhijjatu almabrur, wakirudi kama kwamba alitoka katika tumbo la mamake. Lakini tunawaambia Allah anazungumza katika Suratu Nisa, innama at-taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna min qarib. Allah anazungumza innama at-taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakima. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-an wala alladhina yatubuna wala alladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Ukiwa umo usalama, peleka habari hizi tunawaambia viongozi kwamba Allah anasema innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna suu, hakika toba kwa Allah inayotambuliwa ni wale wenye kufanya madhambi kwa ujinga, hajui nafanya nini, lakini unawapiga ahlu daulat Zinjibari kwa makusudi, halafu useme ninakimbilia ila baitillahi al-atiq kwa sababu alhijjatul mabrur. Wala hawafiki ndugu zangu wanaofanya dhambi kwa makusudi, halafu kutegemea lengo yao. Ana raba ya kufutia dhambi kama vile unavyo raba ya kufutia maandishi yako katika daftari lako. Hakuna dhambi ya kufutia, hakuna raba ya kufutia dhambi ndugu yangu. Dhambi inafutiwa kwa toba na istighfari ya kweli. Dhambi haifutiwi kwa kutumia ila baitillahi al-atiq. Wanakwenda kupotea tu hawa. Kuna bwana mmoja alinihadithia hadithi sahihi, anasema wakati tunashuka pale Mina, tunashuka katika mafikio ya watu wote wa Afrika, kituo chao nimekisahau. Anasema tulipofika pale mafikio haya, tulishuka katika ndege. Baada ya kushuka katika ndege na baadhi ya viongozi wakubwa, siwataji viongozi wa nchi gani, anasema tulipofika kila mmoja alishuka katika boti, katika ile ndege. Anasema yule mwenzetu akafanya kama kidogo kutelea, sasa tukamwona ametelea, ameanguka, atainuka, tukachukua mikoba yetu tunarudi. Wanasema wallahi la adhim, yule mzee alikaa pale pale, alishutama katika eneo lile aliloshutama, aloangukia, mpaka watu wanamaliza ibada ya hija mwezi 9. Watu wakaenda kurembea jamarat, watu wakafanya tawafu ifadha, wanarudi wanamkuta tena pale pale airport, ndo anazinduka.
Hajapata maradhi, hajaparalyze viungo huyu. Ndo anashituka anasema msharudi. Nimehadithiwa na jina nalijua. Hawa hawafiki ndugu yangu. Kwa hiyo innama taubatu lilladhina ya'maluna su, haika toba ya wale ambao wanaofanya madhambi kwa ujinga. Thumma yatusha, wakatubia karibu kabla ya kufikia umri mrefu, wakaamua kurudi istighfari zao kwa Allah. Karibu wakatubia toba yao. Allah sema ulaika yatubuna Allahu alaihim, hao Allah atazikubali toba zao. Wa kana Allahu aliman hakima, na Allah amekuwa ni mjuzi mwenye hikma zake. Walaysat tauba, anaendelea tena, wala hakuna toba yoyote lilladhina ya'maluna sayiat, wale wenye kufanya madhambi. Wanajua sana nafanya dhambi, kuwapiga watu ni dhambi, kuwatesa watu na kuwadhalilisha ni dhambi, lakini anafanya, anakimbilia Baitullahi al-Atiq kufanya ibada ya hija. Allah anasema hawa hakuna toba yao, hawa sitokubali toba yao. Walalladhina yamutuna wa hum kuffar, na wale ambao watakaokufa hali ya kuwa bado ni makafiri, hakuna toba. Ulaika atadna lahum adhaban alima, wajijiwe viongozi hao. Allah anasema tumewaandalia adhabu izalilishao yaumul qiyama. Sasa hao hukimbilia kwenye ibada ya hija, hutegemea umefutiwa dhambi zao, na Mwenyezi Mungu anavyowapata hao wengine wakaenda ibada ya hija, wakirudi wanaendelea kana kwamba hajenda hija. Hija ukifika kule huruhusiwi hata kukata ule mti utaookota katika eneo la tawafu lote la Maka la haram, ni marufuku, ni haramu kukata hata kijiti. Lakini kule anajizuia kukata kijiti, huku yuko tayari kukata shingo ya Waislamu wenzake. Maka hakati kile kijiti cha mti, ni haramu kwake kukata. Akija daulati Zinjibar na nchi nyingine, ana tayari anakata shingo za ndugu yake Waislamu. Hao Allah anasema nitawaandalia adhabu yumizao. Sasa naye Muawiya bin Abi Sufyan akaamua baada ya dhambi nyingi kuzifanya khalifa huyu wa Mtume, akakimbilia kwenda ibada ya hija kufuta dhambi zake. Na siku aliyorudi tu akamwita mwanawe Muawiya, mwanawe Yazidi bin Abi Sufyan, akaambia Yazidi, njoo mwanangu, nataka nikutawalishe kuwa khalifa, na yeye na mimi nitakuwa mtu wa mwanzo kukupa bai. Bai zamani ni mkono tu anapeana. Yazidi akapewa bai na babake kuwa khalifa, na kweli bai ile akaikubali. Bai ile moja kwa moja akaikubali. Na baada ya kuikubali akamwita tena mwanawe, baada ya kusema falamma balagha 70 sana, pindi alipofika umri wa miaka 70 sasa Muawiya bado hajaondoka ulimwenguni, akamwambia mwanawe, je, kitu gani utatumia kuwahukumu watu baada ya kuwa khalifa wako? Yazidi akamsikiza babake. Babake anamuuliza, kitu gani utatumia hukumu kuwahukumu watu? How you will treat the people? Utawahukumu watu kupitia nini? Mwanawe akamwambia babake, by using the whole Quran and the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitahukumu kupitia Qurani na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu mtoto ndugu yangu alikuwa hana ujuzi, hana experience ya uongozi. Alitolewa kutoka huko makokoroni, alikuwa akifanya kazi yake ya kuchunga wanyama, na alikuwa ni mfanya business au trader, alikuwa ni mfanya biashara, hajui hasa ujuzi wa kuongoza ni nini ukhalifa. Lakini alipoulizwa na babake, je, utawahukumu watu kupitia nini mwanangu? Akasema nitapitia watu kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Babake akamwambia no. Akamwambia mwanangu, la, usifanye hivyo. Usihukumu kupitia kitabu cha Allah wala usihukumu kupitia sunna za Mtume peke yake, bali anasema follow footstep of the Abu Bakar and Umar. Anaambia fuata mwenendo wa Sayyidina Umar na Sayyidina Abu Bakar. Mwingine alikuwa akipatia Sayyidina Muawiya, akamwambia, na ulama wanasema ilikuwa akiashiria kwamba usihukumu kupitia Qur'ani na sunna za Mtume peke yake, pia tumia na sunna za Sayyidina Abubakar na Umar, kwa sababu temu nyingine unaweza ukakosa kupitia sunna na Qur'ani ya Mtume, ukataka hukumu yako itoke, utaipata wapi? Lakini ukirudi kwa Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar utakuta hukumu yake. Mtoto akaondoka pale baada ya kupewa rai na ushauri mkubwa kutoka kwa babake, na siku hiyo akachaguliwa kuwa khalifa baada ya kuondoka baba yake Muawiya bin Abi Sufyan. Na Muawiya akaondoka katika maisha ya ulimwengu akiwa ana umri wa miaka 70 sana, miaka 70, na aliutawala Daulatul Umawiya baada ya kuondoka Sayyidina Ali kwa muda wa miaka 20. Alikaa miaka 20 ndani ya uongozi na yeye akafa akiwa na umri wa miaka 70. Ndugu zangu, tunasimuliana habari hii kujua historia za masahaba, vile vile kujifunza kupata nukta yoyote katika visa hivi, laalla khairi utarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ulipokosea. Laalla pale ulipokosea ukajua la, masahaba wa Mtume wamefanya makosa baadhi yao, kama Muawiya bin Abi Sufyan.
Lakini nami ninajifunza kupitia kisa hichi, nikaribishe kosa langu kabla ya uhai wangu kumalizika, nikaribishe madhambi yangu kabla mimi Allah hajanichukua kwenda katika safari hiyo iliyokusudiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu na sisi, lakini sisi hatujui. Allah anasema walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafs walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafs wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wallahi anasema sisi tuko karibu sana, tunajua mwanadamu kitu gani kinachomtia wasiwasi katika nafsi yake. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, nasi tuko karibu zaidi kuliko mzizi mkuu wa shingo yake. Allah anatujua tunayoyafanya, Allah iko pamoja katika kila harakati. Kwa ajili hiyo basi, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin. Kwa hiyo kimbilieni katika maghfira ya Allah, kimbilieni katika msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhana. Allah anasema msamaha wake, pepo yake, ka ardhi samawati wal ardi, mfano pepo ya maskini ukubwa wake ni sawasawa mbingu na ardhi mara 10. Sasa hii ni pepo ya maskini. Fanyeni istighfari ndugu yangu kwa madhambi tuliyoteleza, na Mwenyezi Mungu atatusamehe kwa madhambi yetu, kwa sababu nasi ni binadamu. Lakini kila mmoja ajue kwamba iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampeleka katika uwanja wa mahshar. Kila mmoja atambue historia hii tulioisoma kwamba inatufunza nini katika historia ya Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan. Basi njoni tena katika masiku, si Ijumaa itakayofuata, bali katika masiku mengine yatakayokuja, tuendelee hii Daulatul Umawiya baada ya kuanzia mwanawe Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan, naye ukorofi gani ameuanzisha katika daula ya Umawiya na baadaye Daulatul Abbasiya na baadaye Ottoman Empire. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أدعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرضاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من ثناء الله وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بدا فيه بنفسه، وثنى الملائكة المسبحة القدس، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنس. وقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة، أجد ما أخاط به الكتابك وأحصى علمك وضمه، وعلى آله ومن نصرهم في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل الأديق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زاهد الأوامنا في الصواب أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيا عنه ملائكة الرحمن مهل الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولدي السيدي أبي Muhammad الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البطول، وعلى عميه المهضمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي العمارة الطلحة وأبي الفضل العباس وعلى بقيتنا عشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الأيام وسعد زبير وسعد الغدا وسعد الخير وعبد الرحمن الزاكر شاكر وأبو عبيدة زاهد زاهد رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك الدين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك Muhammad صلى الله عليه وسلم وعبادك المحدين. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم العظيم واشكركم واشكروه على ما نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم.